Kutokana na tathmini na uchambuzi wa kina uliofanywa, bei za baadhi ya bidhaa nchini hasa saruji na sukari zimeonyesha kupungua kidogo tofauti na ilivyotegemewa, hasa baada ya kupungua kwa changamoto za Uviko 19. Kama tunavyojua, mwenendo wa bei ya saruji haukuwa tulivu wala himilivu kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2021 2022, na hivyo bei ilipanda hadi kufikia wastani wa shilingi 17,700 mwezi Februari mwaka 2022. Hata hivyo, baada ya jitihada mbalimbali za serikali ikiwemo kuongea na wazalishaji wa saruji, hatimaye bei imeanza kupungua hadi kufikia wastani wa shilingi 16,125 mwezi Machi mwaka 2022. Pia nitoe angalizo kwa taarifa hii, bei zetu ni za mwezi Machi, sio mwezi wa nne. Kwa sababu mwezi wa nne ndio tumeuanza, tusingeweza kufanyia tathmini. Kwa hiyo bei hizi ni za mwezi Machi. Bei ya bati la geji 30, wakati sisi Tanzania tunanunua kwa shilingi 21,900 na 50,000 na shilingi 52. Kwa hiyo bado hata kwenye vifaa vya ujenzi bado tuko chini kuliko wenzetu waliotuzunguka. Ndugu zangu, tukiangalia bei ya nondo kama moja pia ya bidhaa ya vifaa vya ujenzi ambavyo imelalamikiwa sana. Wastani wa bei ya nondo tukichukulia nondo ya milimita 12 kwa nchi za Afrika Mashariki ni shilingi 42,113, wakati sisi Tanzania tunanunua nondo hiyo kwa shilingi 25,911. Kwa bado unafuu upo wa Tanzania, ndio maana tunasema tuendelee kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kuona kwamba inatunga sera lakini sheria ambazo zinamwangalia mzalishaji na mlaji kwa pamoja, ili kati ya pande zote mbili asiwepo mmoja wa kuumia kuliko mwenzake.
Lakini lazima ukweli ule tukubali kwamba ni janga la dunia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hatua ya kwanza ambayo niliona niseme na Watanzania wote tuelewe kwamba yakitokea majanga maisha yanabadilika, hayawi yale yale. Waulizeni wazee wetu ambapo ilitokea tofauti hapa na Idi Amin, maisha yalibadilika. Tatizo lolote likitokea, janga likitokea, kuna aina ya maisha yanabadilika. Kwa hiyo hii isitufanye tukatoka kwenye reli, isitufanye tukatoka kwenye uelekeo. Tukitoka kwenye uelekeo tutatengeneza tatizo lingine la ndani ya nchi yetu. Na wengine walikuwa wanauliza, sasa mbona mafuta yaliyopanda yale yanayoletwa kutoka Malaysia ama yanayoletwa kutoka nje ya nchi, sasa mbona na ya alizeti yamepanda? Ndio tunachosema. Moja, ulitokea ukame wa ndani ya nchi ya kwetu, uzalishaji ambao unafanyika majira yale yakatofautiana, lakini tukarecover kidogo. Lakini ukishatokea uhaba, kwa sababu mafuta ya ndani kama takwimu tulizopewa ni asilimia ndogo ukilinganisha na uhitaji yote wa nchi nzima. Kwa hiyo yale yaliyo mengi yakija yana bei ya juu, haya mengine yaliyo machache hayawezi yakabaki kwenye bei ile ile kwa sababu ya uchache wake. Kwa hiyo bei inatawaliwa na yale yaliyo mengi yanayotumika na wengi, kwa sababu yakibaki na bei ile ile utayapata wapi? Kwa hiyo hicho ndicho kinachojitokeza. Watanzania wote, wakati nasisitiza hichi tunachoenda kuchukua, hizi ni hatua tu za kupoza, hizi ni hatua za kukabiliana. Tukisema tunataka tuchukue hatua za kumaliza tatizo ambalo si la hapa kwetu, tunaweza tukaumaliza uchumi wetu, alafu tukaingia kwenye tatizo ambalo ni la hatari zaidi. Tunamalizaje uchumi wetu? Leo hii kwa mfano tukasema tu gharama zote zinazotokana na kubadilika kwa matatizo ya kiuchumi duniani kote, tukasema zibebwe na Watanzania, maana yake shughuli zingine zote zitasimama. Hiyo ndio itakuwa tafasiri yake. Zitasimamaje? Moja, ukitaka tu kwamba potelea mbali huko bei hata zipande vipi, lakini yule anayeleta bidhaa hapa lazima auze kwa bei iliyokuwepo mwaka 2012 kabla ya matatizo. Maana yake hizo shughuli zote zitasimama. Shughuli hizo zote zikisimama, maana yake ndo tunaingia kwenye crisis ya kutengeneza uhaba. Siku tukitengeneza uhaba kwenye bidhaa, tutakuwa tuna tatizo kubwa sana.